Steven Desse Mukwala, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda, leo hii alikuwa ndiye man of the match, mchezaji bora wa mechi pale alipofunga mabao yote matatu na kuiwezesha klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya wenyeji wao Coastal Union ya Tanga, mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, ambapo sasa Simba kwa matokeo hayo imepunguza wigo wa pointi baina yao na vinara wa ligi watani zao wa jadi Yanga, kwa sababu ushindi wa leo umeifanya Simba ifikishe pointi 54. Vinara wa ligi Yanga wao kama unavyo kwenye msimamo hapo wana pointi 58. Kwa lugha nyingine bado pointi 4 baina yao, lakini Simba wana mechi moja ya kiporo. Lakini pia ushindi huo umeifanya Simba iongeze mabao yake. Sasa imefikisha mabao 46 huku ikiwa imeruhusu mabao 8 na hivyo kuifanya iwe na GD tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu kuwa 38. Katika mechi hiyo Simba walifunga mabao yao katika dakika ya 30. Yes, dakika ya 30 Mukwala alianza kuzifumania nyavu za Coastal Union, lakini katika dakika ya 45 plus 2, kwa maana dakika mbili za muda wa nyongeza wa mwamuzi ili kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali, Mukwala akaifungia Simba bao la pili. Lakini katika kipindi cha pili kwenye dakika ya 56 Steven Desse Mukwala alikuwa katika kiwango chake cha juu leo hii, akahitimisha idadi ya mabao na kuhitimisha hat-trick yake kwa kufunga bao la tatu katika muda huu, na ni idadi ya mabao ambayo ilidumu mpaka mwisho wa mchezo na Simba kuibuka na ushindi huu wa mabao 3-0. Leo hii mwalimu Fadlu Davids wa Simba pamoja na mwalimu Mwambusi Juma wa Coastal Union waliingia uwanjani kwa vikosi ambavyo kwa kiasi fulani kwenye makaratasi vilionekana kana kwamba mfumo wake umelingana, kwa sababu Simba waliingia na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini ni vivyo hivyo wenyeji Coastal Union pia waliingia uwanjani na kikosi kilichoundwa kwa mtiririko wa namna hii. Ikumbukwe katika mechi ya mzunguko wa kwanza iliisha kwa sare ya 2-2 kwenye uwanja wa KMC Complex, Simba wakitangulia kwa mabao mawili, halafu baadaye Coastal Union wakasawazisha yote na mechi kuisha kwa sare ya 2-2. Hivyo leo hii mwalimu Mwambusi na kikosi chake cha Coastal Union waliingia kwa tahadhari kubwa, ingawa walikuwa wenyeji, kama ilivyokuwa kwa Simba ambao wao katika kikosi chao leo hii walifanya mabadiliko kadhaa. Bila shaka mojawapo ni ile wanasema rotation, tunasema squad rotation, ili wengine wapate nafasi ya kucheza, lakini bila kusahau kwamba tarehe 8 mwezi huu wanakwenda kucheza dhidi ya watani zao wa jadi Yanga katika mechi ya watani wawili dabi itakayopigwa kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa sababu hiyo baadhi ya wachezaji walipata kupumzika leo hii kulinganisha na kikosi kilichoanza cha Simba dhidi ya Azam. Leo hii wenyeji Coastal Union, baadhi ya wachezaji walioanza ni pamoja na golikipa Chuma katika mfumo ule wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa hiyo kwenye Coastal Union Mwambusi alianza na Chuma Ramadhani golini, lakini katika mabeki wanne walikuwepo beki mbili Aidan Erasmus, beki tatu ni Miraji almaarufu kama Zambo Miraji, lakini mabeki wawili wakati walianza Lami Kilawi pamoja na Abdallah Dennis Michael wakikamilisha orodha ya mabeki wanne. Lakini viungo wawili wa ukabaji walikuwa ni Charles Semfuko pamoja na Gustaf, wakati katika mbele yao katika ile viungo watatu, amini viungo wawili, viungo watatu wa mbele yao walikuwa ni nani na nani? Alikuwa ni Charles Kikoti, alikuwa Sabri Kondo pamoja na Maulid Shaban. Sabri na Maulid Shaban wakitokea maeneo ya pembeni kushoto na kulia, huku Kikoti akiwa eneo la kati. Halafu mshambuliaji kinara alikuwa ni Maabad Maabad. Lakini kwa upande wa Simba leo hii, miongoni mwa mabadiliko makubwa yaliyofanywa ni pamoja na kupumzisha wachezaji sita walioanza dhidi ya Azam katika mechi iliyopita iliyoisha kwa sare ya 2-2, ikiwamo golini ambapo leo hii Musa Pinpin Kamara hakuwepo kutokana na injuries, taarifa zilieleza hivyo. Badala yake akacheza Ali Salim Katoro. Beki mbili kama ilivyozoeleka kwamba ni Kapombe, leo hii alianza David Kameta Duchu. Beki tatu hakuwepo Mohamed Hussein Tshabalala, badala yake alianza Valentin Nouma. Mabeki wa kati leo hii Shemalon Fondo hakuwepo kabisa, badala yake waliocheza ni Abdurazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue. Wakati katika viungo wawili leo hii hakuanza Ngoma ambaye alikuja kuingia kipindi cha pili, badala yake alianza Yusuf Kagoma na Deborah Fernandez Mavambo. Wakati viungo watatu washambuliaji, katikati alikuwa Jean Ahoua kama kawaida, upande mmoja alikuwepo Kibu Dennis Prosper, upande wa kulia kwenye makaratasi inaonekana hivyo, kushoto ni Elie Mpanzu Kibisawala. Wakati mshambuliaji kinara leo hii hakuanza Leonel Ateba Mbida, mchezaji wa kimataifa wa Kameruni aliyekuja kuingia katika kipindi cha pili, badala yake alianza mchezaji bora wa mechi hii Steven Desse Mukwala. Katika uchezaji tangu mwanzoni mwa mchezo, Simba licha ya kwamba walifanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao, bado ni wao ndio waliomiliki zaidi mpira, huku Coastal Union wakiwa wanazuia zaidi katika eneo lao na kupiga mipira mirefu kwenda kumfikia Maabadi ili kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Ni mechi ambayo kabla ya bao kufungwa Simba walionekana kuwa wanamiliki zaidi mpira, lakini fursa za kwenda kumsalimia golikipa Chuma zilikuwa haba. Ndipo katika muda huu dakika ya 30 Simba wakafungua ukurasa wao mabao kwa bao lilofungwa na Steven Desse Mukwala kabla ya mabao mengine kuongezwa katika dakika tulizotoka kuzielezea. Mwisho wa mchezo Simba wakapata ushindi huo ambao katika kipindi cha pili kuelekea mwishoni mwa mchezo, kocha Fadlu Davids kama kawaida yake akiwa amejawa na mbinu nyingi, alichofanya ni kufanya mabadiliko katika wachezaji walioanza. Wakaingia wachezaji wenye miguu mipya na nishati mpya katika kipindi ambacho tayari Simba walikuwa wakitaka kuhakikisha ushindi wao unabaki kuwa kama ulivyo, lakini pia kutoruhusu bao. Ni wakati ambao walikuja kuingia kina Awesu Awesu, aliingia Ladack Chasambi, alikuja kuingia Leonel Ateba Mbida. Yote ni katika harakati za kuhakikisha Simba wanatawala zaidi mchezo katika namna ambayo ni ya kumaliza mchezo, sio kama ilivyokuwa awali wakati walipoanza mchezo kwa kushambulia mara kwa mara, lakini safari hii muda mwingi walikuwa wakiuzungusha mpira na kushambulia mara chache chache pale ilipobidi. Miongoni mwa waliobadilika katikati ilikuwa ni pamoja na kuingia kwa Fabrice Luamba Ngoma akitoka Yusuf Kagoma. Ni katika hali ambayo Fadlu Davids aliwatega Coastal Union kwa kuwafanya nao wafuatishe mchezo waliokuwa wakicheza. Ni kwa sababu Coastal Union katika nyakati ambazo pengine mwalimu Mwambusi na vijana wake wa Coastal Union walipaswa kucheza ile tunasema power play, mipira mirefu, ili kuilazimisha Simba kuishinikiza kwa mashambulizi ya nguvu yenye kutumia mipira mirefu, nao wakaingia katika mtego wa kujaribu kupasiana kwa pasi fupi fupi, kutafuta fursa za kufikia lango la Simba, mchezo ambao ndio Simba walikuwa wakiucheza, na pengine Fadlu Davids na vijana wake walifurahia zaidi, kwa maana walijua kwamba pindi Coastal Union walipokuwa wakichelewa kwa pasi nyingi kutaka kuwaiga, wao tayari walikuwa wako imara kwenye eneo lao. Mabeki akina Chamou Karaboue alikuwa kwenye kiwango bora leo hii na wenzake akina Valentin Nouma walikuwa imara pamoja na viungo wao kina Ngoma alikuja kuingia katika kipindi cha pili na Deborah Fernandez Mavambo ambaye pia alikuwa kwenye kiwango bora, wakizuia kila shambulizi miongoni mwa yale machache yaliyofanywa na Coastal Union. Mpaka mwisho wa mchezo Simba wakaibuka na ushindi huu muhimu wa mabao 3-0 na ambao hakika walistahili kutokana na mchezo bora walioonyesha, hasa kutokana na kile ambacho Fadlu Davids leo hii alionekana. Vijana wake mara nyingi walikuwa wakicheza mpira wa moja kwa moja, ndio direct football, tofauti na ilivyozoeleka muda mwingi wakiwasaka wapinzani kwa pasi nyingi, kuwachosha na kutafuta nafasi za kufunga. Leo hii kabla ya kupachika yale mabao matatu, Simba walikuwa wakipiga mipira mingi ya moja kwa moja na hasa kupitia kwa Elie Mpanzu Kibisawala, alikuwa kwenye kiwango bora vile vile, akikimbia kwa kasi kuelekea lango la Coastal Union kila alipopata nafasi hiyo na kufanya majaribio ya kufunga. Vivyo hivyo ilikuwa kwa Kibu Dennis Prosper ambaye katika muda mwingi wa mchezo alionekana kana kwamba leo hii yeye alicheza zaidi kutokea kati kama nambari 10. Hivyo mpaka mwisho wa mchezo Simba wakapata matokeo hayo kutokana na mbinu hizo, kwa sababu pale walipopata mabao matatu ndipo Simba kuelekea mwishoni mwa mchezo wakarejea mchezo wao wa kupiga pasi nyingi, kuwachosha wapinzani, kujaribu kutafuta fursa zinazopatikana ili kuongeza mabao, lakini zisipopatikana basi mpira wanabaki nao wao kwa muda mwingi, na hivyo kupunguza uwezekano wa kukabiliana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wapinzani wao, kwa sababu mpira walikuwa wakibaki nao wao kwa muda mrefu. Kwa nini Simba walishinda leo hii? Ni pamoja na hiki nilichokieleza, mbinu mchanganyiko, kuanza kwa mipira moja kwa moja na kisha baadaye kubadilika kwa kuzungusha zaidi mpira kwa pasi nyingi ili kuhakikisha ushindi wao unabaki kama ulivyo, mabao 3-0. Lakini sababu nyingine ni pamoja na kiwango duni kilichoonyeshwa na Coastal Union katika kuzuia mabao yote matatu. Ukifuatilia vizuri utaona ni pamoja na makosa yao, licha ya uzuri wa Mfungaji wa mabao yote matatu hat-trick Steven Desse Mukwala, wa kujua wapi pa kwenda kusimama, kunusa nafasi kwa usahihi na wenzake kumletea mipira iliyostahili, ikiwamo bao safi la kwanza kwa pasi ya aina ya umbile V kutoka kwa David Kameta Duchu. Lakini pamoja na sifa hizo kwa Mukwala na Simba katika kutafuta nafasi hizo na kufunga, lakini lawama hazitaacha kuendea Coastal Union wenyewe katika kutekeleza jukumu lao la kujilinda, kwa sababu mabao mengine Steven Desse Mukwala alifunga akiwa huru, hana shinikizo katika eneo la mwisho, ndani ya eneo la goli kwenye around 6 yards, karibu kabisa na lango la Coastal Union, huku kukiwa bao mojawapo wachezaji wa Coastal Union wapo idadi ya kutosha, lakini hakukuwa na shinikizo la kutosha kwa Steven Desse Mukwala. Alikwamisha mipira wavuni na kuipa furaha klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wake. Nini kinachoendelea? Ushindi huu bila shaka umewapa nguvu Simba kuelekea mechi ya dabi, kwa sababu wanakumbuka vizuri watani zao wa jadi Yanga walipata ushindi kama huu ugenini kule jijini Mwanza wakati walipowafunga Pamba Jiji kwa mabao 3-0. Na wao leo hii wamepata ushindi kama huu wa mabao 3-0 dhidi ya timu ngumu ya Coastal Union kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri katika siku hiyo ya tarehe 8 wakati watani wa jadi watakapokutana, huku wote wakiwa wametoka katika mechi ambazo wamepata ushindi unaolingana wa mabao 3-0. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.